Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Senegali, ambapo Senegali walikuwa nchini kwao wakicheza dhidi ya taifa la DR Congo, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi za taifa kuweza kugawana alama 1-1, kwa sababu DR Congo ya Mayele na mchezaji Henock Inonga Baka Varane imeweza kuibana mbavu Senegali ikiwa nchini kwao pale nchini Senegal. Fahamu mchezo huu tunaona ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini tunashuhudia Ismail Sarr, mchezaji anayecheza Olympique Marseille pale nchini Ufaransa, katika dakika 45 aliweza kulitanguliza taifa la Senegal, lakini katika kipindi cha pili tunaona mabadiliko ya DR Congo yaliweza kulipa, kwa sababu katika dakika ya 84 Fiston Kalala Mayele aliingia akichukua nafasi ya Meschack Elia, na ndipo katika dakika 85 Shadrack Akolo aliweza kupiga cross safi, kisha Fiston Kalala Mayele akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya DR Congo, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi DR Congo imeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Senegali, klabu ambayo ilikuwa ikiongozwa na Kalidou Koulibaly, bila kusahau Edouard Mendy akiwa golini. Na kwa upande mwingine tunashuhudia timu ya taifa ya DR Congo imeweza kuibana mbavu timu ya taifa ya Senegali wakiwa nyumbani kwao. Fahamu katika mchezo huu beki wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza dakika zote 90 akisaidiana na beki mwenzake Chancel Mbemba, mchezaji anayekipiga Olympique Marseille. Bila kusahau Fiston Kalala Mayele yeye ameweza kucheza kwa dakika 6. Dakika hizo 6 ndizo zilizotosha kumfanya kufunga bao moja pekee ambalo DR Congo ameweza kulipata dhidi ya taifa la Senegal. Nafahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi B anayeongoza ni Sudani ambaye amecheza mechi 3 akiwa na alama 7. Katika nafasi ya pili yupo Senegali ambaye amecheza mechi 3 akiwa na alama 5. Katika nafasi ya tatu yupo DR Congo ambaye amecheza mechi 3 akiwa na alama 4. Kwa hiyo tunaona kwa sasa msimamo ndio kama hivyo unavyoakisi. Kumbukwe timu mbili ndizo ambazo nafasi ya kufuzu hatua inayofuata kabla ya kwenda hatua ya makundi kombe la dunia. Kwa hiyo tunaona Fiston Kalala Mayele ameweza kung'aa katika mchezo wa kimataifa dhidi ya taifa lake, na bila kumsahau Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza dakika zote 90 na kuonyesha kiwango bora sana akisaidia timu ya taifa ya DR Congo kuweza kuondoka na alama 1 dhidi ya taifa la Senegali. Tuambie neno la comment kwa upande wako. Mayele, mchezaji ambaye amepita Yanga na kwa sasa anakipiga Pyramids kucheza na kufunga bao, wewe umezipokea taarifa hizi ukiwa maeneo gani? Na kama unamkubali Inonga, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.